Ni afueni kwa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya tume ya uchaguzi nchini kumuidhinisha kuwania ugavana.
Naam, hii ni baada ya tume hiyo kufutilia mbali malalamishi ya cheti chake cha digrii kuwasilishwa dhidi ya mgombea huyu wa ugavana wa Nairobi kwa tiketi ya UDA.
Na jopo la mizozo la IEBC sasa likisema kwamba halina mamlaka ya kisheria kuchunguza uhalali wa digrii yake.
Na uamuzi sawia pia ulitolewa kwa mgombea ugavana wa Machakos Wavinya Ndeti ambaye pia alikumbwa na utata wa cheti cha digrii.
Hata hivyo, mwaniaji useneta Kiambu Karungo Thang'wa hakubahatika kwani IEBC imemwondoa kwenye kinyang'anyiro baada ya kuthibitishwa kuwa alibanduliwa ofisini kama waziri wa michezo kaunti ya Kiambu.
Sakaja na Wavinya wakihutubia wanahabari wamesifia uamuzi huo wa IEBC.
Is aggrieved by the county returning. As far as the veracity of the said degree is concerned, the returning officer does not have capacity to investigate to establish its authenticity.
So this decision, Mr. Karungo is aggrieved by it because they feel that it has taken away his rights to natural justice.
These people just wanted to waste my time in court. Yeah? My parents took me to school. I spent a lot of time reading, yeah, until I reached where I reached.
I am a law-abiding citizen. I'm a public servant as a current senator of Nairobi, and we shall abide by all the provisions of the law. I'm glad that we've been vindicated. We stand qualified. We have the requisite qualifications.